Mtoto watu anachezesha miguu pale, unaambiwa kulitafuta hiyo goli mpaka apate hizo pesa, sio kitu mchezo mchezo.
Mashuti.
Dada wende huko, unaambiwa dada wende huko ukapambanie ndoa, sio tena haijafika mwaka unarudi uje tena kudangana kaka zetu mastaa, maex, maana watu mnakuwaga mnawaswa vibaya, mnaswaruka. Milioni 30 mamako kazipokea, familia yako imepokea na furahi hatari na ming'ombe juu. Sio tena siku mbili tatu ndoa haina miezi sita ngengili. Unakuja wangu wangu umeachika we. Unaomba bahati ya mwezio usilalie mlango wazi. Alopewa kapewa.
Aliyopewa
Alopewa kapewa tena waambea leo tupo kimya hapa. Ai, tunajipia tena.
amewasuta.
Aka ikawe heri katika ndoa yao, watulie. Kikubwa tu utulivu jamani. Utulivu kaka, tukajitutumua. Unajua jamani, kakangu milioni 30 za Kitanzania sio kitu rahisi.
Hela nyingi.
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tunakusogezea yale ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Na siku leo tupo na Mama Vintishi, au sio bwana Mbeya wa Kitaa. Atazungumziaje kuhusiana na ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Siku leo ni siku ambayo inafanyika harusi, mahali tayari walishatoa milioni 30 za Kitanzania, ni pesa halali kabisa za Kitanzania kwenda kwa Hamisa Mobetto kutoka kwa Aziz Ki, au si bwana? Tuanzie hapa tu, ile mahali uliiona
Nione wapi ndugu yangu, ninasikia tu milioni 30 mara sijui ng'ombe.
na ng'ombe pia
Ali jamani, we kaka acha jamani. Unaomba bahati ya mwezio usilalie mlango wazi. Alopewa kapewa.
aliyopewa
Alopewa kapewa tena waambea leo tupo kimya hapa. Ai, tunajipia tena.
amewasuta.
Aka ikawe heri katika ndoa yao, watulie. Kikubwa tu utulivu jamani. Utulivu kaka, tukajitutumua. Unajua jamani, kakangu milioni 30 za Kitanzania sio kitu rahisi.
Hela nyingi hizo.
Mtoto watu anachezesha miguu pale, unaambiwa kulitafuta hiyo goli mpaka apate hizo pesa, sio kitu mchezo mchezo.
Mashuti.
Dada wende huko, unaambiwa dada wende huko ukapambanie ndoa, sio tena haijafika mwaka unarudi uje tena kudangana kaka zetu mastaa, maex, maana watu mnakuwaga mnawaswa vibaya, mnaswaruka. Milioni 30 mamako kazipokea, familia yako imepokea na furahi hatari na ming'ombe juu. Sio tena siku mbili tatu ndoa haina miezi sita ngengili. Unakuja wangu wangu umeachika we. Nipo hapa, Mungu anipe afya na uzima tu, mimi nitakavyokuchalula.
Hivi sasa ndo watarudi.
Kwanza ambacho hujui, kwanza ambacho hujajua. Ujue kuna watu wanashusha komenti zao kwamba jamani Aziz Ki kweli Hamisa akafuata pesa. Jamani, yani ambacho hujajua, mwanaume ambao ameamua kukustiri, amekuoa, ina maana ni mwanaume mzuri sana. Umeona warembo hapo wangapi? Yani ambacho hatujui sisi wabongo tunachoongea kitu kimoja tu. Uwezi ukaangalia maumbile ya Mwenyezi Mungu, Mungu ndo kashamuumba. Sijui umenielewa, ule mdomo sijui nini, kazaliwa naye na mamake, kapata uchungu kama tulivyozaa Maensam. Sijui umenielewa, lakini kumbuka ana kipato tayari. Sijui umenielewa, hao wazuri wana nini?
Hawana.
Mimi mwenzangu aka mwanaume pesa, sura tutavumiliana.
Na wewe upo kumbe.
Aka mimi nimo kaka, ambacho hujui, aka mwanaume pesa, sura tutavumiliana.
Mwanaume pesa.
Mimi hata kama sura unaambayo ishaga dunia, sura ishaspire denti miaka huko geji ilosoma, mimi block ukiwa na hela tu mama umenimaliza.
Lakini pesa
Mimi nitakupetipeti, hujawahi kupetipetiwa hata na mamako mzazi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo tuangalie hata kwa wanaume ambao waliopita nao wako wapi, lakini amemheshimisha. Asikwambie mtu bro amezalishwa. Ndo tunarudi pale pale kwamba kuzaa sio kuolewa.
Kuzaa.
Sio kuolewa. Inawezekana wewe ukazaa, sawa, akaolewa mwingine ambaye hajazalishwa. Kwa hiyo jamaa, kwamba eti mimi mwanaume nambebea mimba atanioa. Wanawake wenzangu tunajidanganya. Mwanaume unaweza ukamzalia mama, mwisho wa siku ukapigwa kibuti akaenda kuolewa mwingine. Kwa kuolewa riziki. Sijui umenielewa?
Kuolewa riziki, tiketi bora unaweza ikapitika daraja tu. Sijui umenielewa? Yaani wewe kalala mwenzio akapita limradi hivyo. Kwa hiyo fikiria Hamisa Mobeto karuka na watu pele kichi. Umeona paka anasema huyu dada ana tatizo gani? Ukikiangalia kizuri, ana shepu maskini ya Mungu. Sijui umenielewa, lakini tukasema inakuwaje, lakini baba watu huko ambaye hajui Kiswahili kafika namba kalibeba lile bomu. Sijui umenielewa? Akalipokea nalo mbele kwa mbele. Ina maana nini? Amekubali lolote litakalotokea. Maana lile bomu Watanzania wenzake huko wamemshindwa. Ulifikiri inakuwaje? Lakini aka
Wameshinda kulipua.
wameshindwa namba kulilipua. Wamempa mtu wapi hivi kwanza? Yuko wapi huyo Aziz Ki? Mtu wapi kwanza?
Burkina Faso.
Maana umbea na ushahidi wa
Burkina Faso. Burkina Faso. Burkina Faso.
umo tu kudadadeki jamani. Burkina Faso. Mbona mambo, mbona Burkina Faso?
Mbona jina jepesi kabisa?
Burkina Faso.
Burkina Faso.
Wanaongea Kiingereza. Maana anaona Kiswahili yule akijui
Yule hao Kiingereza na Kifaransa.
na Kifaransa. Fresh tu. Ikawe heri kwenye ndoa yenu, lakini dada utulize. Kama una majini mahaba hakikisha unatafuta mtaalamu pambe akupunge. Umeona akupunge, utulie kwenye ndoa yako. Dada zetu wa Tanzania masta mkiolewa tunajisikia raha fahari, sio masta kuweka vidbenteni.
Mnyamwezi yule dada.
Wewe ukadumu kwenye ndoa yako, sijui umenielewa. Hiyo sura atajua naye na mama yake mzazi. Wewe kikubwa mumeo naye na unatamba naye na ikiwezekana kamsalie, kwani majizo ya nsambabu. Kwani kitu gani? Mimi naongea siogopi dudu wala mende. Mimi mwenyewe nishapagawa hapa, sijui umenielewa. Tukija hata kwa kaka yangu yule ana uhesabu gani?
Na Mondi naye.
Maana hatuwezi tukaponda mdomo Aziz Ki. Huyo Mondi naye ana mdomo gani? Ana mdomo wa Wakisi yule, ana mdomo wa romance yule. Lakini nini, pesa ndio inambeba watu wanamgombania. Sijui umenifahamu?
Mwisho wa siku pesa.
Yani kaka hata uwe mbaya vipi, lakini ukiwa na pesa mtu anakuwa na handsome kinyama. Sijui umenielewa. Lakini mwenzangu mimi sasa kama ndo mbaya maskini Mungu ndo kakunyima na pesa, ukionekana mtaani kama jini. Yule jamani nyie yule kaka mbaya jamani, sijui ya jioni hapo una hela. Lakini bro ukiwa na hela mama, aya, kuna mtaani kuna kaka alikuja mtaani kwetu naambiwa sura kama anaenda kuzimu. Mweusi ti, sura hana. Mamake sijui alimzaa wakati gani, lakini kaka kaingia mtaani ana hela, unaambiwa watu wanamgombania mama, kila mtu baby.
Na mtu baby.
Aya, wewe hela mwanadamu asikwambie mtu bro. Alomba hela huyo tungemuona fulu kumkaba. Sijui umenielewa.
Sasa nyinyi wanawake hamuelewekagi, mara mnapenda mwanaume mwenye kitambi, mara mnapenda mtu ambaye anaenda gym, hamuelewekagi, mnatakaga nini?
Yaani ambacho hujajua kwenye mahusiano ya mwanamke, ambacho hujajua. Ukiona mwanamke anampenda mwanaume handsome, ujue huyu mwanamke kashajipata. Sijui umenielewa.
Kashajipata.
Muda huo mimi na litingatinga langu hilo sura kama la marehemu babu yake linanipa miela, alafu mimi ndo nakuelewa wewe mwandishi handsome boy, umeona una kidari nini, kwa mimi nakugharamia wewe. Yaani hilo ulijue.
Kumbe ilivyo.
Nachota huku naleta huku. Sijui umenifahamu. Kwa hiyo mapenzi wewe acha mapenzi biashara. Sijui umenielewa.
Penzi
Unamuita naye baby, kumbe naye ana baby. Mapenzi nani bora ni enjoy. Sijui umenielewa. Yaani wewe usiseme kwamba mimi napendwa. We, nani kasema? Moyo ni kichaka bro. Ukiambiwa moyo ni kichaka usikwambie mtu ni kichaka kweli. Wewe unawezekana yani huu moyo mimi inawezekana nampenda baby mume wangu, kumbe nampenda mwanza mtu mwingine. Moyo ulivyo. Kwa hiyo inawezekana wewe unasema watu wanapenda kidali nini? Yaani hamna mwanamke ambaye ampendi mwanaume mzuri.
hakuna.
Ndoto ya kila mwanamke amiliki mwanaume mzuri.
Mwanaume
Lakini wanaume wazuri hawahudumii. Sijui umenielewa? Wanaume wazuri wa starehe. Kwa hiyo wao wanapomiliki mwanaume hawahudumii, si ndio hawana hela hao.
hawahudumia au hawana hela? Ndio useme hawana hela.
Hao wamezoea mamalio, sijui umenielewa?
Ndio sema hana hela.
Wanalingia uzuri wao, nyota yao na kufanya kazi vizuri. Washinde kijiweni, wale karanga mama miogo, watengeneze nini, wafike wakupagaishe, wahudumie. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi kwanza, sifa ya kwanza, bora nimpende mwanaume mbaya, lakini najua anazingatia vigezo vyote. Ambacho hujajua watu huku mtaani tunapenda mpaka machizi. Yaani wale video bila umeme. Huyu mtu sasa hivi huku kwetu kama mtu akili zimeyumba tumuite chizi. Tunasema haya wewe video bila umeme.
Video bila umeme.
Ehe, huyo unajua zonto umo.
Na maneno na nyinyi.
Kumbe mtu nalikuta baba watu naambiwa alipo tena akili ishafatuka. Lakini mtu mke wake anamjali. Kwa hiyo huyo tunamwita hai video bila umeme.
Bila umeme.
Sijui umenielewa, hiyo inawaka tu hata kama umeme hamna.
Humu tu, sijui umenielewa.
Kiboko.
Lakini watu hawaangalii kwamba yule baba ana tatizo la akili, kinachoangaliwa kwamba anazingatia. Sijui umenielewa? Kama ubongo wako umefatuka wewe na kizazi chako huko na mama yako, meso mama yako. Mimi nataka mchezo pesa.
Na kuzaa mnazaa.
Umenielewa? Na nakuzalia.
Anakuzaa.
Kama huyo mtoto atakuwa kafatuka akili kafata kwako fresh, tutaomba Mungu. Kama atafata kwangu kikubwa hela. Habari bure. Yani kaka, mwanaume pesa. Sisi hatuangalii uzuri, hatuangalii viuno, sijui huko kwenye sita sita kwenye bedi hizo. Sisi tunataka mzigo. Huwezi mimi eti ukanipa mahaba alafu mimi nije nishinde njaa, huo uchizi mimi siutaki.